Fanya jambo jema hawakosi watu wa kubeza. Labda so far hawa watu tunawaambiaje ambao kidogo labda wanaweza kuanza kubeza hizi jitihada zenu?
Ukiwa mkubwa sana lazima utukanwe. Ukiwa unafanya vizuri lazima utukanwe. Ukiwa mzuri sana lazima utukanwe. Ukiwa mbaya sana lazima. Hakuna jambo zuri ambalo linaenda hivi hivi bila watu kukosoa. Na utakuwa mpumbavu kama unashindwa kufanya jambo lako, unawaza eti kuanza kuwajibu watu wanaokosoa. Sasa unataka wamkosoe nani? Lazima wanikosoe mimi, kwa sababu nafanya vitu ambavyo vyenye tija. Kwa hiyo mimi I don't care. Yani mimi mtu kwanza, mimi napenda kutukanwa. Mimi napenda kukosolewa, maana sifa mojawapo ya kukosolewa ni kujifunza na kuwa strong. Huwezi ukasema mtu strong kama ukosolewi. Utakuwa huna kitu wewe. Umeshanielewa? Lazima utukanwe, lazima ufedheheshwe ndio ufike malengo. Kwa hiyo mimi nafurahi sana ninavyotukanwa, nafurahi sana. Na unapokuwa umenitukana inamaanisha umeifuatilia habari yangu na kazi ninayoifanya. Kwa hiyo mimi kama umenitukana inamaanisha umeiona mama ongea na mwanao anafanya nini. Kwa hiyo mimi napenda sana. Kwa hiyo yeye ni mshabiki wangu na yeye ndo ananipush niendelee kufanya vizuri.
Na wanaosema kama unatafuta nafasi za uteuzi, labda Steve anahitaji hizi nafasi za uteuzi ama mwenyewe anajitosheleza labda
Huu wenyewe tayari uteuzi. Yaani huu wenyewe tayari uteuzi. Sasa mimi unanipeleka wapi? Mimi huu wenyewe tayari uteuzi. Mimi nataka nini? Mimi nataka uteuzi wa kwa Mungu tunaende peponi, she ndo nafanya haya. Hii uteuzi wa kidunia tayari ninao. Kwa sababu uteuzi wa kidunia ni kutokuwa na njaa tu. Umiliki milioni 3, umiliki mke mzuri, umiliki gari zuri, umiliki nyumba nzuri, shughuli imeisha, ndio uteuzi huo. Sasa unataka uteuzi gani? Na Mungu akuone kila unayofanya ya kwako yawe yanatiki, ndio uteuzi huo. Sasa unataka uteuzi gani?
Labda nafasi ya uongozi, labda wanasema mama akuone.
Ipi nafasi ya uongozi ipi? Anione mara mbili. Ili tu ninalozunguka nalo kaniona, anione mara mbili sasa. Achana nao. Lazima nisemwe.
So unalipi la kwao?
Mimi nataka tu kuambia kwamba tusiwe na fikra potofu. Tuwe na fikra zenye kujenga. Tunapoenda, ukiwaangalia wale watoto hawawezi kuwaza uteuzi. Ukiwaangalia wale watoto unawaza kuwasaidia. Na mimi I don't care sana. Mimi napenda hivyo wanavyonitukana, wanavyofanyaje, ndio wana michula. Kimpiga teke nyuma ndio umemfanyaje? Umemuongeza mwendo. Wacha niendelee kuwa chula tu, nipigeni teke tu. Mimi mwendo ndio naenda baba Jeni hiyo. Asante bwana.
Na kuna nasikia kuna wakati utafikia utatoa tuzo kwa mtu ambaye anakutukana zaidi kwa sababu amekusupport sana kwenye maisha yako.
Of course lazima.
Utatoa tuzo.
Ikifikia wakati kama nikiona mtu kanitukana sana, lazima nimpe tuzo. Atachukua milioni yake na nitamweka na nishani kidogo kwamba wewe mtu kiboko, umenitukana mwaka mzima. Wewe mtu kiboko.
So unafuatilia bila.
Sana sana. Mimi ndo Mtanzania nasoma kila kitu. Zile nani zangu zile nasoma. Na kuna mtu nikimsoma namfuata, naomba ndugu yangu wewe ili tusi kiboko, lakini wewe unabadilisha badilisha matusi. Yale yale tutoka nazaliwa, unaweza kupata kitu, unaweza kupata tusi jipya.
Unaenda kupata kitu.
Kwa hiyo mimi hakuna kipya. Yaani katika mtu ambaye hana stress na kutukanwa ni mimi. Kwa sababu huwezi kukaribisha ugonjwa wa stress kwa sababu eti afu anayekutukana hakujui, na bahati mbaya wanaokujua hawakusemei vizuri. Umeshani ananitukana hanijui, wanaonijua nao hawajawahi kunisemea vizuri. Kwa hiyo inamaanisha maisha afanyaje? Yaende.
Shukrani.